Anza mazoezi, ila utakapoanza mwaka wa 2026 zima hisia, washa akili.
Yes. Ndio. Ehe.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV? Christmas yako iliendaje?
Mm.
Sisi kwetu hapa studio ilikuwa nzuri sana.
Yes. Yeah, ilikuwa baobao.
Ilikuwa safi sana.
Ndio.
Ndiyo. Karibu sana Damian.
Asante sana, karibu nawe pia.
Asante.
Mhm.
Sikukuu yako iliendaje?
Ah, Makbul.
Uliturusha roho sie mitandaoni.
Tali. Ya, wajomba wanakusalimia sana.
Ah, zimefika.
Ya, wajomba wanakusalimia sana.
Zimefika. Zimefika na niseme tu Mungu ni mwema.
Sawa. Yes, Mungu ni mwema.
Na tunaelekea sikukuu nyingine za mwaka mpya hapo.
Mwaka mpya, yes.
Karibu sana.
2026 hiyo. Asante sana, karibu na wewe.
Asante.
Mm.
Na natamani kukuona 2026 eh?
Mungu akipenda tutaonana.
Tutaonana. Asante. Magazeti ambayo tuko nayo hapa studio kwa siku ya leo, tuna Mwananchi, tuna Majira pamoja na Habari Leo.
Ndio.
Kunani hapo Damian?
Mimi na gazeti la Nipashe, nina gazeti la Wamachinga na gazeti la Mwanaspoti kwa habari za michezo.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana.
Nianza sasa hapa na Mwananchi.
Ndio.
Tunaambiwa mvua yaacha kilio na neema. Yaani mvua yaacha kilio neema.
Ehe. Ndio.
Tathmini ya madhara yanaendelea kufanyika. SGR ya kwama kwa muda.
Mhm.
TANESCO, DAWASA, wakulima na wafugaji waeleza manufaa katika shughuli zao za uzalishaji.
Mm. Ndio.
Unaipata kwenye kurasa namba 3 hapo.
Sawa.
Tunaambiwa ajali ya basi yaua na majeruhi 20 Dodoma.
Mhm. Mm.
Kutekwa neno lililotikisa 2025.
Mm, kweli.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Na hii ajali hapa ya hiyo basi utaipata kwenye kurasa namba 2.
Mm.
KKKT yashinda kesi ya ardhi iliyoporwa.
Mm.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 14. Karibu sana.
Gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe anasema unavyoacha funzo tafakuri kwa taifa. Afu habari picha hapa imeonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu na Polepole wako hapa. Lakini habari nyingine inasema urembo wa kucha wampatia kijana kipato na heshima. Urembo wa kucha wampatia kijana kipato na heshima.
Wakucha.
Wampatiaje? Nipashe.
Wako vizuri sana hao.
Yes. Wajasiriamali bado walia na yaliyojiri vurugu Oktoba 29. Wagonjwa wa kisukari hatarini saratani ya ini. Bwana we. Basi la pinduka usiku, gari la wanafamilia laokoa majeruhi 15. Nadhani ndio hiyo ya Dodoma hiyo.
Ndio.
Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Nipashe. Kwako una nini huko?
Nina gazeti la Majira, tunaambiwa mvua yasababisha kizaazaa nchini.
Ndio.
Kamvua kalipiga sana jana bwana.
Bwana, mvua hiyo. Mvua hiyo.
Yafumua madaraja ya reli ya zamani ya MGR, yasababisha hitilafu umeme TANESCO na SGR, yaathiri uendeshaji wa huduma, barabara nazo zaathirika, serikali yatoa tahadhari.
Mhm. Mm.
Mvua hizo kwenye kurasa namba 4 hapo.
Sio mchezo. Mhm.
Mafuriko ya watesa wakazi wa Mapinga, kurasa namba 4 pia.
Mm.
Tunaambiwa mkuu wa wilaya aagiza kukamatwa wanaofanya mauaji Buyuni, kurasa namba 4 pia.
Mm. Mm.
Serikali ya wafunda wazazi kuhusu malezi ya vijana.
Ndio. Hiyo itakuwa imekaa vizuri.
Utaipata hapo wamewafunda nini kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako la Majira.
Mhm.
Lakini tunaambiwa fahamu vyanzo vitano vinavyotafuna kimya kimya afya zetu.
Mm.
Hii tembelea hapo ujue ni vyanzo gani, maana tunaisha tujui madhara ambayo tuko nayo kwenye kurasa namba 14 hapo.
Vyanzo gani? Sahihi. Sahihi kabisa.
Wazee Tabora wanena mazito kwa Rais Samia.
Kurasa namba 2. Serikali yatoa maelekezo upangishaji soko la Kariakoo. Maelekezo gani utaipata kwenye kurasa namba 2 pia. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira tunaambiwa mapigano yazuka upya mashariki mwa Kongo.
Ndio.
Kurasa namba 13. Karibu sana Kongo hiyo.
Kongo hiyo. Asante. Oli linasema Samia hesabu kali uteuzi RC. Yes. Mkeka wao kutoka wakati wowote. Wakati wowote kuanzia sasa mkeka utafanya nini? Utatoka. Majina mapya yatajwa, marasia wakuu wa mikoa.
Sawa sawa.
Panga pangua kwa watakaobaki yatabiriwa. Wengine wadaiwa kutokwenda na kasi ya rais, huenda wakawekwa kando. Kumekucha. Mvua za athiri usafiri wa SGR. Bwana, mambo hayo. Lakini habari nyingine anasema serikali yatoa milioni 800 kukamilisha ujenzi wa kituo cha polisi Ifakara.
Mambo hayo.
Ifakara iko Morogoro hii.
Ndio.
Yes. Lakini kwa habari ya kumalizia hapa nasema wamachinga bodaboda bajaji kufanya kongamano kubwa da kuelezea changamoto zao. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Kwako na nini Oli?
Kwa kumalizia na gazeti la Habari Leo, tunaambiwa msimu wa nchi utalii wavunja rekodi.
Ndio.
Watalii wamiminika Ngorongoro na Serengeti. Kurasa namba 3 hapo uweze kujua kwa kina zaidi. Lakini tunaambiwa Mwinyi awekeza trilioni 1 Zanzibar, shule za jengwa kila kona. Dr. Mwinyi huyo rais wa Zanzibar.
Zanzibar.
Utaipata kwenye kurasa namba 2. Tunaambiwa pia haki zinapogongana, tathmini hali baada ya uchaguzi Tanzania, kurasa namba 15. Tunaambiwa pia pilau nyama choma sikukuu chanzo ongezeko magonjwa yasiyoambukiza. Penda pilau hawa, kurasa namba 7.
Hatari hiyo.
Kwa kumalizia kwenye gazeti la Habari Leo tunaambiwa mvua yasababisha hitilafu umeme SGR, maporomoko ya mawe.
Ndio.
Utaipata kwenye kurasa namba 3.
Hatari hiyo.
Kunani kwenye habari za michezo?
Gazeti la Mwana Spoti anasema Baka atua na ajenda 4.
Ni zipi hizo?
Baka huyo Steven, kocha wa Simba huyo, hatua na ajenda 4.
Sawa.
Aitisha kikao kizito na mabosi. Boko aanza rasmi kazi Msimbazi.
Sawa sawa.
Kumekucha, kumekucha. Habari nyingine inasema Hersi amtaja Allan Okello. Bwana wewe, afichua siri za winga huyu Mganda. Allan Okello anasadikika anatua Jangwani. Kwa hiyo Hersi amemaliza kazi huko. Simon Msuva afunika Stars, ni hesabu tu. Simon Msuva afunika. Afunika Stars. Yes. Simon Msuva ameibuka mchezaji bora wa mchezo ule kati ya Tanzania na Uganda. Na tuzo ameishika hapa. Habari picha inamuonyesha mchezaji wetu huyu bora kabisa. Kwa kumalizia AFCON leo Jumatatu, Zimbabwe atawakaribisha Afrika ya Kusini.
Sawa sawa.
Lakini Cristiano Ronaldo anatisha tu, amefunga goli lake la 40 mwaka huu na kuendelea kutengeneza rekodi kubwa zaidi ya kufunga magoli, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi katika soka duniani.
Sawa sawa.
Nimemaliza kwenye habari za michezo kutoka gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana.
Asante.
Leo tulikuwa tuna Mwananchi, Majira, Habari Leo na kunani hapo?
Yes. Kwangu nilikuwa na Nipashe, wa Machinga pamoja na gazeti la michezo Mwanaspoti.
Na neno niseme,
Sema. Tuambie.
wakati unajiandaa na mwaka 2026, utakapoingia pale ile tarehe 1 tu nda.
Sawa? Ndi.
Sasa hivi nakwambia anza mazoezi. Ila utakapoanza mwaka wa 2026, zima hisia, washa akili.
Yes. Ndio.
Nimemaliza.
Zima hisia, washa akili.
Washa akili.
Sawa, nimeichukua hiyo.
Nimechukua itakusaidia.
Mimi naokotaga tu. Yes.
Tulikupo hapa studio siku ya leo Disemba 29.
Ndio.
Mimi hapo Olivia Moses, bila kusahau Bwana Damiano Haule, na pale nyuma ya kamera tunaye director Majan.
Ehe, sisi tunaondoka kama ifuatavyo na tunakutakia tu siku iliyo njema na maandalizi mema pia ya kuelekea mwaka 2026.
Ndiyo.
Maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kimwili, ya kiakili, afu hisia kidogo.
Hisia kidogo.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.